Ilhadi katika majina ya Allah wameitaja ahlul ilm kwamba ilhad katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hubeba mambo manne. Kwanza kabisa, an yunkira shay'an minha au mimma dallat alayhi min as-sifat. Hii ni ya kwanza katika ilhadi ambayo Allah ameikemea akasema, waachaneni na wale wanaofanya ilhadi katika majina yake. Allah atakwenda kuwalipa siku ya kiyama kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa ya kwanza katika aina za ilhadi ni kupinga jina la Allah. Mfano ukasema Rahman, hakuna Rahman, kama walivyokataa makafiri wa Quraysh, wakalikataa jina la Allah la Ar-Rahman. Wa idha qila lahum usjudu lirrahman, wanapoambiwa msujudieni Rahman, wanasema wa man Rahman, Rahman ni nani? Yani walakataa kwamba Allah sio Rahman. Kwa hiyo ilhadi katika majina ya Allah, la kwanza katika ilhad ni kupinga jina la Allah, ukalikataa jumla, ukasema hakuna jina la Allah la Al-Quddus, au jina la Allah la As-Salam, au jina la Allah la Al-Muhaimin, ukalikataa, au ukakataa kile kilichopo ndani yake katika sifa. Mfano Ar-Rahman tumesema ndani yake kuna rahma. As-Sami'u, Allah ni Sami' jina lake. Katika jina hili kuna sifa. Sifa gani? Ya kusikia. Allah anasikia subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukapinga usikivu kwamba hasikii. Ukisema anasikia, mbuzi anasikia, mtu anasikia, nyani anasikia, utakuwa umemfananisha na viumbe wake, ukaikataa sifa ya usikivu kwa kuwa eti wengine nao wanasikia. Bila shaka hapa pia utakuwa umefanya ilhad. Utakuwa umefanya ilhad. Hiyo ni aina ya kwanza ya ilhad.
فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.